Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Imepokewa na Abdullah ibn Dinar. Huyu ni mwanafunzi wa sahaba Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Anahadithia, anasema siku moja tulitoka na Sayyidina Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, tukielekea Makka. Anasema wakati tunakwenda njiani, faarasna lailatan fi tariq, usiku ukatukuta tupo njiani tukawa tumelala. Walivyokucha tukawa tunaendelea na safari yetu, mbele tukakutana na bedui ambaye alikuwa akichunga mbuzi. Sayyidina Umar akataka kumjaribu bedui yule, kumjaribu ama kumpima imani yake. Akamwambia, bi'ni shatan, kwamba niuzie mbuzi mmoja katika mbuzi hawa. Bedui yule akasema, inni mamlukan, kwamba hakika mimi ninamilikiwa, sina chochote ninachokimiliki katika mbuzi hao, isipokuwa mimi kazi yangu ni kuwachunga, alafu nikisha nawarudisha katika sehemu yao, ila mimi similiki chochote. Sayyidina Umar katika kuendelea kumjaribu yule bwana akamwambia tena, qul li sayyidika akalaha thalaba, kwamba mwambie masta wako ama yule bosi wako kwamba mbuzi mmoja katika hawa ameliwa na mbwa mwitu. Lakini bedui yule ama mchungaji yule wa mbuzi akamwambia Sayyidina Umar, fa aina Allah, basi yuko wapi Mwenyezi Mungu? Ikiwa kweli ninaweza nikamdanganya huyu bosi wangu kwamba mbuzi mmoja ameliwa na mbwa mwitu, je, yuko wapi Mwenyezi Mungu? Yeye hanioni? Fabaka Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Maneno yale yalimliza sana Sayyidina Umar na akawa akilia sana. Lakini swali la kujiuliza mimi na wewe, tunapokuwa tunafanya mambo yetu kwa kudhani kuwa hatuoni yeyote wala hakuna mtu yeyote, tunajiuliza swali hili kama alilomuuliza ama alilomwambia mchungaji kumwambia Sayyidina Umar kwamba fa aina Allah, yuko wapi Mwenyezi Mungu pindi tunapofanya mambo yetu? Kwa sababu mimi naamini sote hapa yapo mambo ambayo tunayafanya na hatutaki watu wayajue. Je, unapofanya sehemu ile ambayo unajiona wewe kwamba hapa watu hawanioni, unajiuliza swali hili kwamba fa aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Lakini maneno haya alipoambiwa Sayyidina Umar kwamba yuko wapi Mwenyezi Mungu, yalimliza na akamchukua mtumwa yule ama bedui yule, akaenda naye mpaka kwa bosi wake na akamnunua. Kisha akamwambia, utikuka fi dunya hadhihi alkalima, kwamba maneno haya yamefanya kukutoa huru, kuacha huru hapa duniani. Wa arju an tu'tiquka fil akhirah, na ninatarajia kule akhira kwa maneno haya haya ya kujua kuwa Mwenyezi Mungu yupo yatakuacha akhira. Kuonyesha kwamba mtu huyu alikuwa haonekani kwamba ni mtu wa kuswali swali sana wala mtu wa kufunga funga sana, isipokuwa yeye alikuwa katika moyo wake yupo Allah, Mwenyezi Mungu yupo. Swali la kujiuliza na la kuondoka nayo, fa aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.